Thank you once again for joining us. Our socials at KBC Channel 1, my Twitter handle at TomBoya24, and our sign language is Susan Thuko. Before we begin this live broadcast, let's take you to Kasarani, where my colleague Timothy Kipnusu is holding fort. Of course, we do understand a multi-story building collapsed in Tasia, Embakasi. There were fatalities, and we also do understand that a number of tenants are still trapped. Timothy Kipnusu, give us the status of that tragedy. Timothy Kipnusu, if you can hear me.
A very good evening to you, my colleague there at the Broadcasting House. Yes, indeed, I'm coming to you live from Seasons in Kasarani in Nairobi County, where a 7-story building collapsed at around 2 p.m. Today. And of course, the rescue team arrived a bit late. A team from the Kenya Defence Forces, that is a rapid deployment unit. I've been here at around 6 p.m. just to try and salvage the situation. I made to understand that early in the morning, the National Construction Authority were trying to pursue the contractor who had continued with the construction of this particular building, and yet they were given a notice not to construct this building because it was illegally constructed. And I understand that 6 people have been arrested so far, and they are actually pursuing the contractor who is on the run. And of course, this is happening just a week after another building collapsed in Embakasi, Tasia, where 2 people dead, were confirmed dead in that particular incident. And of course, St. John Ambulance, that is the rescue team from St. John Ambulance, the Red Cross, and of course the team from the Engineers Board of Kenya, and of course a number of people have been here just to save the situation, just to find out if at all there are some people who are trapped or still in this particular building. As you can see, that is an excavator from the Kenya Defence Forces, just trying to make sure that if there is anyone who was trapped here, because it is a building that was under construction. And of course, no one has been confirmed dead yet, but I was still trying to find out what happened. And joining me now is a lady here who will just try to tell us, because she was here to tell us what happened, because many people are here trying to find out what could have led the building to collapse. Of course, there are a number of cases is because of having substandard building, and of course the contractors not meeting the standard that is required by the National Construction Authority. Asante sana mama kuweza kujiunga nasi. Pengine tueleze ulikuwa hapa wakati gani na pengine nini ulichokiona?
Sasa Kenya mimi asante.
Karibu tu hapa, karibia hapa.
Mimi Kenya niliona, nilikuwa huko juu, nilikuwa nawaekea chai. Sasa kulikuwa na wengine walikuwa hapa chini ile kamera.
Naomba uangalie
Sasa wakaniambia niteremke kwanza niwawekee chai. Sasa mimi nikateremka na nikawawekea chai. Sasa kuwawekea, hapana, kuna wengine walikuwa hapa chini.
wale mafundi.
Tulikuwa wawili. Wakaniambia kwanza niteremke chini. Sasa nilikuwa napanda huko juu ndio niwapee chakula, niwapandishie chakula huko alafu niteremke na masahani. Sasa ikabidi niteremke hao wako chini ndio niwasafu. Sasa kuwasafu mimi hata dakika 5 haikuisha, nikasikia ko hizi bimu za zilikuwa hizi kwa hizi katikati hizo column, nikaona imejikuja. Sasa hapo ndio nilianza kupiga duru, ndio watu wafanye nini, ndio watu watoke. Sasa tulikuwa na kijana mwingine, sasa tukapiga duru mpaka watu wakatoroka. Lakini unajua venye nyumba inatingika hivi, ilikuja tu mara moja tu ikaanguka na ikatarabazia kila kitu. Sasa kuna watu walikuwa nafanya kazi pande ile. Sasa hao watu walikuwa nafanya kazi pande ile, sasa hao walipotelea pande ya nyuma. Sasa hao waliponea pande ile. Lakini wenye walikuwa pande hii, kuna wenye wametolewa sijui watu samba. Hao ndio wametolewa kwa hosi. Hata mimi ningekuwa mmoja wapo wa kufunikwa na juu nilikuwa na kitchen hapo.
Na pengine wakati huo ambapo kulikuwa kunafanyika mambo haya, hao watu ambao walikuwa wanakuja kusaidia walifika saa ngapi?
Hao walikuja kusaidia. Tuseme hawakukaa. Hawakukaa. Walikuja wenye walikuwa wametangulia asubuhi kukuja juu walikuwa wanasema watu watoke site waende. Hawakukaa.
Walikuja immediately wakasema, "Siri nimwambia mtoke kwa hii site muende." Sasa ikabidi watu warudi juu. Unajua mashida ni mingi. Sasa mtu akiambiwa hakuna mshahara leo na mashida bado inakusukuma, unaona sasa inabidi ufanye kazi.
Naambiwa kwamba asubuhi ule contractor alikuwa anatafutwa na wale watu maafisa kwamba hii jengo haikuwa imeweza kuzingatia ile taratibu, kwamba kulikuwa hata mahali ambapo kimepasuka. Pengine kwa mtazamo wako nini imechangia?
Wacha niseme hizo column ilikuwa imefura mpaka hata jana ilikuwa tu hivyo, ilikuwa imefura. Na huyo mwenye kusimamia, mwenye kuleta material, nikamuuliza kwa nini hizi column zinapasuka pasuka hivi. Sasa yeye akanijibu ni jana sasa. Akanijibu sasa hiyo column ni venye haichapo haiweki simiti ya kutosha. Hiyo story ikaishia hapo. Sasa leo ndio tuliona maajabu.
Pengine kwa mtazamo wako ni watu wangapi kama wakati jengo hili liliporomoka ni watu wangapi walikuwa hapa ndani?
Wenye walikuwa tuseme almost tuseme kitu watu 30 hivi. Almost 30.
Asante. There you have it. That is one of the lady who was serving the number of people who were here when the building was under construction. And of course, early around 7 p.m., the member of parliament for this particular constituency, that is Ronald Karauri, was here, and he faulted the rescue team for arriving here late. And of course, as the lady has mentioned, we do not have the exact figure of the people who were here in this particular building when the building collapsed. And of course, we'll be here just to keep tabs on what is happening in this particular area where a 7-story building has collapsed. And of course, as she has mentioned, it is like the contractor defied the rules that are set in constructing the building, and we will be here to understand. Of course, from me, Timothy Kipnusu, I hand you back to Studio Broadcasting House.